Nitokako?
Mhm.
Ah, hata usitake jua manake kila mahali corona, corona.
Corona.
Yaani ukienda kwa mtu tu mpaka uwe na kinaitwaje?
Mask.
Mpaka uwe na mask yako. Ukipanda kwa matatu yani mpaka ukuwe nayo.
Eh?
Mapolisi wanjaa.
Ehe.
Mpaka ukuwe na mask bana juu ya corona.
Na wewe ulivaa sasa.
Ilibidi nifunge litambaa hapo ndio kuwe ni mask bana. Jua kuendeki bila hiyo. Kwa matatu, kwa Uber, sanitize.
Ehe. Mhm. Mhm. Mm.
Sasa sanitize ndo nini? Toga tu mikono.
Ai, mtoto mzuri nakwambia, ndio hali ndio hivyo iko.
Eh, hali ndo hivyo.
Mhm.
Mm.
Sasa bwana, leo tuna dakudaku hapa.
Mhm. Ndaku ndaku.
Ehe, yaani wakituona watu wawili wajue ya kwamba ni watu milioni 2.
Mhm.
Na nimekuja leo nikwambia ya kwamba tumetulia tuli kama kariketi hapa.
Kabisa. Ehe. Kariketi yenyewe.
Kariketi, wewe usiwe na wasiwasi, nina udaku wote hapa.
Ehe. Hata sina. Undaku? Wa wapi huo undaku?
Yaani leo mtoto mzuri, unajua kuna watu nilikuwa nafikiria, kuna watu ambao hawastaha, yaani hawana staha.
Eh, chaniketi vizuri. Ehe. Kustaha ndo?
Hey, mtoto mzuri,
Eh, wajua hiki Kiswahili nacho cha tukoroga. Hebu nifafanulie.
unajua kuna watu hawana kifua, basi niseme hivyo, hawana kifua.
Ehe. Ehe, mhm. Mhm.
Kifua ni kuna watu ambao hawaweki vitu moyoni wakafungia.
Mm. Oh, hiyo ndo kustaha.
Ehe, wanastahili wastahe.
Ehe. Ehe.
Sasa sisi kama wadada, kama wamama, nilikuwa ninawaza sana, mtoto mzuri, sijui kama uko hivyo wewe, sijui kama uko hivyo, wayafungia ya kwako au huwa watu watoa wewe?
Mhm. Mhm. Ah, kabisa. Ah, mi nayafungia sana mimi.
Kwa hivyo unastaha wewe.
Mi nastaha tena kabisa. Nastaha mimi.
Ehe.
Eh.
So leo ilikuwa tu nataka tuongee kitu.
Ehe. Mm.
Mbona watu huwa hawaweki kitu moyoni? Kwa nini huwa hawawezi fungia?
Ehe. Vitu zao.
Hawana staha.
Mhm.
Kama story ingine nikasikia mahali, sijui kama unaisikia, maana wewe ndio mdaku wangu huko nje,
Mhm. Mhm. Hebu niambie nione. Hebu niambie nione.
wewe ndio mdaku wangu kule nje.
Ehe.
Asa nasikia bwana dem bwana alikuwa ameolewa vizuri
Ehe. Na harusi tu nzuri ameolewa.
kabisa.
Ehe.
Sasa alipoolewa, kuolewa na harusi, lakini walikuwa wamepata kibaba, unaona?
Mm. Ehe. Oh, tuseme li sponsor hivi amelipata.
Ehe, lakini mtu alikuwa serious, ako tayari kwenda kutoa mahari, ako serious na kila kitu.
Ehe. Ehe. Mhm.
Sasa bwana alipopata huyu mtu, huyu demu alikuwa na best friend wake, kama vile wewe mtoto mzuri na mimi wandani, mkivaa mwavaa kufanana, mkitembea handbag, fashion ikija, yani twin wake yani kaa wako pacha.
Mhm. Eh, yule wa ndani tu yani. Eh. Ehe. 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 Eh. Mapacha yani.
Mhm. Sasa bana, huyu demu akaambiwa na mtu wake ya kwamba hey, baby wacha twende nikakubaie gari nini nini.
Mhm. Mm.
Akamwambia sawa baby.
Wa.
Demu akavaa, alipovaa akamwambia baby, ningoje hapo nje baby, naja.
Ehe. Naja baby.
Kumbe anaenda kupigia pacha wake simu, best friend.
Wa.
Anaenda kwa choo, hey, vipi shoga yangu?
Poa. Ehe.
Nakwambia napelekwa huko, yani kununuliwa gari, naenda yadi, naenda huko nitakupasha shoga yangu baadaye.
Eti nini? Ehe. Wa. Eh? Hata mjapanda kwa gari uende uone ni gari gani.
Hata hajafika
Hata hajafika lakini ashasema.
akaambia best friend yake, wacha nikwambie mtoto mzuri.
Mhm. Mhm.
Alipomwambia wakaenda kweli, wakaangalia gari kidogo, akaambiwa haya bibi, umechagua hii, basi ngoja nitakuja, tutakuja kesho.
Mm. Mhm. Eh, kuja kuchukua gari sasa.
Ehe, yule best friend wake ako na information yote, na unajua huyu alikuwa ashamwambia we usiambie mtu yoyote.
Ehe. Mm. Yote. Yoyote. Yaani hiyo ni kati yangu na mimi.
Mhm.
Ehe.
Sasa alipomwambia akaenda, alipoenda ule naye akataimu bwana ako peke yake, akampigia
Mm. Wa.
akamwambia stori yote, mtoto mzuri yote, akamwambia hey, najua leo mlikuwa yadi, haya basi mwanunua gani leo, sijui nini.
Wa wa wa. Ehe. Wa.
Jamaa akashtuka akasema, ah, yani huyu ninayependa mbona haezi jiekea maneno?
Akashtuka, hapi wewe mpaka ushtuke. Eh. Yaani ashasema kila kitu.
Ashasema kila kitu.
Ah, ah.
Guess what? Saa hii ako quarantine ya stress, ya stress.
Mm, mm. Quarantine ya stress. Imebidi ajieke juu ya stress.
He, hakuna gari,
Hakuna bwana?
hakuna bwana, best friend yake kakwachua.
Eh? Hakuna best friend? Mm.
Sasa yule akasema sirizi zote.
Siri zote.
Shoga yake ndio sahihi anafanya.
Lakini makosa si shoga yake, makosa ni yeye mwenyewe, manake vitu zake mwenyewe hakujiwekea ndani ya roho yake.
Mhm. Mhm.
Yaani vile aliambiwa na yule tuseme ni fiansi wake, hakusema ah, sawa, haya maneno tu acha nitulie niende tununue gari.
Mhm.
So sioni makosa yote ikiwa kwa huyo bwana na ikiwa kwa boyfriend, kwa best friend yake.
Mhm. Mhm.
Makosa iko kwa huyo mdada.
Mhm. Mhm. Huyo dada.
Manake hakustaha.
Mhm.
Na kama mi labda huyo best friend alikuwa ananowea pale, alikuwa anaona
Mhm. Alikuwa anatamani eh.
nitampataje huyu bwana kweli?
Mhm.
Labda anamuona ana pesa na magari yake, lakini ajui atampatapata vipi.
Nakwambia. Ehe.
So yule shoga yake alimpa information akajua, oh, kumbe nitakupatia hapo sasa.
Ah, sijui baby, nakwambia nimemmasaji kifua, nikamwambia baby wangu swear.
Hapo anajua ehe, kumbe anajua kumasajiwa ni vizuri.
Ah, na
Kumbe anapenda kumasajiwa eh? Hapo ukikunywa unasema hey, nimeenda nikatengeza juice ya passion ya avocado.
ala. Mm.
Kumbe anajua anapenda.
Ati ngoja niende shoga yangu. Unajua yule anapenda avocado juice wewe.
Wewe.
Wacha nikamtengezee kabla hajafika. Hey, tutaona anapenda wewe.
Oh, anapenda na nini ingine?
Ah, alafu asubuhi namtengezea mayai, wajua siku hizi bwana sijui nini nini.
Wow.
Eh, eh.
Anapenda pia mayai. Kumbe hapo sasa ndo anapata information.
Sasa unajua mtoto mzuri, nilipokuwa nawaza story ya huyu madam, nikaona kwa kweli watu wamejaribia vitu mingi, hata kule nje, hata kazini.
Mhm. Mhm. Eh. Mm. Hata makazini.
Wewe umeenda, labda wale wanaenda msikitini, wengine wanaenda kwa pasta, umeenda umeombewa na pasta wako upate kazi.
Mm. Eh. Mm.
Yani wewe hata kabla hata ile kazi uende, umeitiwa interview, umeenda kutangaza, nimeitiwa interview, pasta wangu kashaniombea, hapo ni mimi.
Mhm. Mm. Umeenda kutangaza. Eh. Ehe.
Unajua kuna watu ambao hawaweki vitu moyoni.
Eh. Kabisa.
Mtoto mzuri, naona ni heri unangojea kitu kinafanyika, watu wanajionea wenyewe.
Eh. Eh. Wenyewe eh.
Ndiposa yule mwimbaji akasema, ombea ndugu yako aishi siku ili nini?
Siku nyingi unapobarikiwa jione mwenyewe kwa macho. Eh?
Sasa wewe waropokwa ropokwa, ehe, ni wewe mtazamaji hapo, wewe ndio ninaambia, si unanitazama na kuuliza, unaporopokwa ropokwa ropokwa nini?
Hapo sasa.
Tulia kwanza, ni wewe hujaropokwa jana hukusema, hebu kumbuka mtoto mzuri.
Eh. Ah, mpaka aseme eh.
Si tunasema hizi vitu
Eh, hizi ni vitu reality yani.
yani, huwezi weka kitu kwa roho, wewe unaropokwa unaropokwa, eh?
Yeah. Unaropokwa mambo ya kwako ya ndani unaropokwa.
Mpaka wengine mnaropokwa vitu, watu wanaropokwa vitu ambazo ni za familia.
Imagine.
Eh?
Eh?
Kikao imewekwa nyumbani, umeenda, huwezi eka, oh, kwetu kuko vile. Ukipata bwana unamwambia vile kwenu kuko.
Mm. Imagine.
Siweke moyoni, mtoto mzuri.
Vitu zingine wajua si za kusema. Sawa, kuna zile twaweza ongea sisi kama marafiki, lakini kuna zile vitu zako, hizo ni zangu za kuweka ndani ya kwangu. Ndio utashangaa kama hivyo venye umesema makazini, umeenda kazini mpaka unapata manager anajua kila kitu kuhusu wewe.
Kila kitu.
Eh?
Ehe.
Na si ati makosa ni mwingine, makosa ni wewe. Eh? Huku tulia na mambo yako.
Mm.
Yaani unaambia best friend yako yule, yule tunafanya naye kazini pamoja, yule haezi nisemea wapi?
Mhm.
Kumbe ndio wa kwanza kwenda kukusema.
Mhm.
Mpaka unapatana na watu wanakuangalia kutoka chini mpaka juu.
Mpaka juu. Exactly.
Eh, unashangaa saa mimi nina makosa gani jamani mimi?
Eh? Gani? Ehe. Kumbe ashajua.
Wanakuangalia mara ya pili pili, eh?
Kumbe ashajua.
Wanashangaa huyu ni wa wapi huyu sasa?
Kumbe ashajua.
Ashajua bwana, ndani kwako kuko vipi? Familia yenu iko vipi? Eh?
Hizi vitu mimi huwa zinanisumbua sana, mtoto mzuri.
Sana, sana mpaka zikusumbue mamangu mzuri.
Mm? Mm?
Hizi vitu yani mpaka watu wajue kujiwekea vitu zao ndani.
Mhm, mhm.
Eh, wajue kufungia vitu zao. Hiyo umesema kustaha.
Watu wastahe.
Watu wastahe kabisa.
Eh? Na ndiposa nasema hata wewe ambao unatutazama, wacha kwenda kuchumbiwa siku moja umeshasema.
Mhm. Mambo sasa.
Wacha kusema.
Hii mambo mi naona yani si wandanda ama si wanawake, tujifunze kuweka mambo yetu ndani ya roho yetu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yani tufungie mambo yetu.
Mhm.
Eh, ama wewe waonaje mamangu mzuri?
Mimi nakwambia ninashangaa.
Mm.
Maanake ukienda hata salon unapata tu mtu anasema, oh, sijui mamangu hata simuongeleshi mimi.
Mhm. Mm.
Oh, sijui mtoto wangu amefanya.
Mm.
Oh, sijui amekuwa mwizi.
Mhm. Mm.
Yaani vitu chungu nzima.
Za kwako.
Mwingine unasikia anakwambia kama salon nyingine hapo nilisikia mwingine akisema, oh, unajua twende bwana nikupeleke kwa pasta wetu.
Mm. Mm. Mm.
Huyo huyo utamwambia kila kitu na atakufanyia.
Mm. Eh.
Kumbe unajua watu wengine unaenda unaambia pasta, na kumbe huyo pasta na kijana wake ni mlevi. Na huyo pasta Ndiye anataka angalau apate msichana mzuri.
Eh. Aolewe na muo mlevi mtoto wake.
Na hata wewe mtazamaji, nimekuja hapa nikwambie hivi, usiwe uweki mambo kwa roho. Kuwa angalau unajifungia vitu vyako. Wacha kuropokwa ropokwa, kuropokwa ropokwa. Wachana na kuropokwa, ehe. Waniangalia vibaya, sio wewe. Eh? Waniangalia, si uliropokwa jana, si ulikuwa hapo kwa salon, si ulikuwa kwa huyo jirani wewe? Hey, ulikuwa unamwambia nini? Kuhusu bwana wako atakusaidia nini? Kuhusu watoto wako atakusaidia nini? Wajaibisha, wacha kujaibisha.
Jos on syömättä, sitten joku on näköjään ei sitä
Sio kila kitu ya kusema, mtazamaji. Tukutane tena basi juma lijalo. Tutakuja kukupasha mengi zaidi.